Taratibu, taratibu.
TP Mazembe kwa mara ya kwanza wanapoteza nyumbani.
Unasema?
TP Mazembe kwa mara ya kwanza wanapoteza katika ardhi ya Tanzania.
Eh.
Hii kwenu wachezaji kwanza, kwa namna moja nyingine nasemaje?
TP Mazembe ni timu kama timu yote, lakini sisi tulijipanga vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata matokeo mazuri na magoli matatu.
Bila shaka hukufanikiwa kile ambacho uliahidi wananchi, lakini nadhani mwenyewe pia umefurahi baada ya matokeo haya, yamerudisha morali katika michuano ya kimataifa.
Sijakuelewa.
Bila shaka hukufanikiwa kile ambacho uliahidi sana wananchi kwamba lazima wateteme, lakini bila shaka una furaha kubwa kwa kuona kwamba target kubwa ni kupata alama tatu muhimu.
Mashindano kama hayo target kubwa ni alama tatu, na tumecheza kitimu na tumepata matokeo mazuri nyumbani.
Mechi ijayo sasa unasemaje?
Mechi ijayo tuna mechi na KMC
Bana Mayele, rais
Jumatano na KMC. Au haujui?
Na tunajua
Mayele, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa sehemu ya chachu ya ushindi wenu kwa kuahidi kununua goli moja kwa milioni 5.
Na KMC Jumatano.
Hii mlipokeaje?
Ni kati ya vitu wa motivation taratibu. Kati ya vitu wa motivation na vinatupush sisi wachezaji, tuna target yetu, tunajua muhimu wa mashindano hiyo, na kwa hiyo sisi tunaendelea kupambania timu yetu ndio kufanya vizuri.
Wananchi sasa wasikie neno moja kutoka kwako baada ya mchezo wa leo.
Waendelee kutusupport. Tumefurahi sisi wachezaji kwa sababu leo wamekuja kwa wengi na wamepata burudani, wamefurahi, na nadhani leo wananchi huenda wakale taba.
Mayele, tumalize na
Hebu ingia nyuma. Oya.
Kuna wakati yanazungumzwa mengi hapa kwamba mabeki wetu kidogo nikaongea vizuri. Kuna wakati tuna vyombo vya habari, mitandao wanasema mabeki wetu wanaponzwa na mipira set pieces kwa sababu ya vimo vyao. Na wewe umecheza katikati na ni beki bora na ni kwenye kimo cha kawaida. Unapokeaje maneno hayo ukiyasikia?
Nani kasema hivyo?
Kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii unazungumzia vimo vya wachezaji wa Kitanzania kwenye nafasi ya ulinzi.
Nani huyo? Nani? Nani? Nani?
Wengi tu wanazungumza Diki.
Kama nani wewe nitajie?
Mmoja wapo kwenye vyombo vya habari tu Diki.
Nani?
Mtazamo wako ni upi katika hili?
Yeye kafanya nini kwenye mpira wetu?
Yeye huyo anasema.
Haya alosema.